Masai, watu wa kutoka kule Samburu, nawatakia baraka ya Mungu na tutazidi kutembea pamoja.
Mtazamaji, natumai kwamba umeweza kupata taswira jinsi ambavyo mambo yalikuwa upande wa NAROK County, ngome yake Raila Amolo Odinga ikiwa inaongozwa naye Ledama Olekina, kipindi ambapo William Samoei Ruto aliweza kutembelea kaunti hiyo akidhani kwamba watu wataweza kujitokeza kwa wingi kuweza kusikiliza ngojera zake za uongo na ahadi za uongo. Aliweza kushtuka, aliweza kuaddress watu wachache zaidi jinsi ambavyo umeweza kuona hapo. Mtazamaji wangu, nataka tuweze kuangazia ziara ya Bwana Ruto upande wa NAROK mnamo siku ya Jumanne tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2023. Lakini kabla ya hapo, tafadhali kama wewe ni mgeni kwenye kituo hichi, tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Ukishafanya hivyo, tafadhali chukua sekunde nyingine ili uweze kuturn on notification bell. Ukisha turn on notification bell, kuna upande wa kushoto ambapo umekuambia like, tafadhali uweze kutekeleza hiyo, na ukitaka watu wengi waweze kujua kwamba ngome yake baba upande wa NAROK haiwezi kavurugika kabisa, share kuelekea kwa watu wengi. Siku ya Jumanne tarehe 22 mwaka 2023 mwezi wa 8, Bwana William Samoei Ruto aliweza kufululiza moja kwa moja kuelekea upande wa NAROK County. Kuna hafla ambayo ilikuwa inaendelea huko, lakini watu waliposikia kwamba ni William Samoei Ruto anakuja na hii ni ngome ya Raila Odinga, watu waliweza kujitokeza wachache kabisa. Kumbuka kwamba mtu aweze akaacha kuchukua mifugo yake marisho, inaitwa malishoni ama marishoni, kuweza kula nyasi ama kunywa maji, akuje kusikiliza ngojera za uongo. Umeweza kuniona mtazamaji wangu, kitu ambacho kiliweza kusababisha mpaka William Samoei Ruto kuanza kucomplain, anauliza da, watu mnanipimia hewa bwana, watu mbona hamkukuja? Sikiliza venye alikuwa anasema.
Hata mkinipimia hewa Mungu anajua, lakini huyu mtu ako na maneno mzuri ya hii watu, eh? Ananipangia maneno mnakuta nimepita tena. So lakini mimi nawapenda sana.
Nadhani kwamba umeweza kusikiliza bwana. Alikuwa na complain hata eti kwamba watu wanampimia hewa. Kipindi hicho hicho watu ambao hata kama waliweza kuhudhuria wachache, alikuwa anauliza swali watu wanamwangalia mpaka ikabidi akaanza kushuku, bwana, watu ni kana kwamba hawakuwa wananitaka bwana hapo upande huu wa NAROK. Sikiliza venye alikuwa anawauliza, si mnajua mimi ni rais, lakini watu hakuna kumjibu.
Hata mimi nimevaa shuka, lakini si mnajua mimi ni rais ama?
Kumbuka kwamba mtazamaji wangu, upande wa NAROK ni kaunti mojawapo ya kaunti ambazo ziliweza kumpigia kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kura nyingi zaidi hapa nchini, na unaelewa kaunti ya NAROK inaongozwa naye Ledama Olekina pamoja na gavana ambaye ni kutoka chama cha ODM chake baba. Na cha kushangaza, unajua Ledama Olekina hakuweza kufika kwenye hafla hiyo. Ukitaka kujua kwamba Ledama Olekina ni mfuasi sugu wa baba ambaye hawaendani na Bwana Ruto. Unakumbuka Ledama Olekina akiweza kuleta vurugu upande wa Bomas of Kenya kipindi ambapo Wafula Chebukati aliweza kutangaza kwamba William Samoei Ruto ndiye aliweza kuchukua ushindi. Ledama Olekina baada ya kukosa kwenye hafla hiyo aliweza kuandika kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kusema kwamba poleni sana, I missed the cultural event at the Mara due to prior personal engagements elsewhere. Ledama Olekina, mtazamaji wangu mwenye anapenda sana sana hafla za Kimasai, akakosekana kwenye hii sherehe ambayo ilikuwa inaandaliwa ni kwa sababu William Samoei Ruto alikuwa huko na tunasema kwamba principles za Ledama Olekina haziendani na William Samoei Ruto kabisa. Kipindi hicho hicho mtazamaji wangu, kipindi ambapo William Samoei Ruto alikuwa upande wa NAROK, watu wachache ambao waliweza kuhudhuria walianza kumuuliza unga, wanataka unga. Just imagine watu wanamuuliza tunataka unga. So akaweza kuwajibu kwamba unga hautolewi kwa maandamano, unga unatolewa kwa wapi? Kwa shamba. Eti ndio maana ameweza kupunguza mbolea, watu waweze kupata mbolea ya affordable, at affordable price. Lakini sote tunajua mtazamaji wangu, si unakumbuka kwamba mbolea ambayo anasema eti kwamba aliweza kupunguza bei ni ile mbolea ambayo iliweza kutoka Russia. Vladimir Putin aliweza kupeana mbolea hiyo kuja hapa nchini, Wakenya waweze kupewa free of charge. But William Samoei Ruto akaweza kupunguza mbolea hiyo kutoka shilingi ama akaweza kupunguza bei ya mbolea kutoka shilingi 7,000 mpaka shilingi 2,500 Na ndio hii anazidi kuwauzia watu akiwaambia kwamba unga unatoka kwa shamba. Sikiliza.
Uliza nyinyi kwa sababu naona watu wanaongea unga unga. Unga inatoka kwa kiosk. Si unga inatoka kwa mahindi? Na mahindi inatoka kwa mkulima. Kwani na mkulima ako shambani? Ndio tumeweka mbolea huko shambani kwa sababu huko ndio mambo ya njaa itamalizikia. Tukizalisha chakula ya kutosha ndio njaa itaisha. Lakini mwingine anachukua sufuria anavaa kwa kichwa. Anazunguka hapa, anachoma barabara, anaharibu mali ya huyo, anaiba mali ya mwingine, ati ndio njaa itapungua.
Na unajua mtazamaji wangu, niliweza kushangaa zaidi kipindi ambapo anauliza watu maswali eti kwamba si mnajua unga unatoka kwa shamba, watu wanamwangalia kwa sababu watu hawa wanajua kwamba lazima aweze kuattack kiongozi wao ambaye ni Raila Amolo Odinga. Kumbuka kwamba nimeweza kukuambia kwamba kaunti ya Narok ni mojawapo ya kaunti ambazo ziliweza kumchagua kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kwa asilimia 99 kuweza kuwa rais wa taifa la Kenya. Na ndio maana uliweza kusikia William Samoei Ruto hapo mwanzoni akikomplain eti kwamba si mnajua mimi ndio rais. Umeweza kuona mtazamaji wangu, kipindi hicho hicho aliweza kuwapea ahadi za uongo vijana kutoka upande wa Narok. Badala aweze kuwafungulia mambo kama kuweza kuongezea mifugo zaidi waweze kuchunga. Unajua kwamba hawa ndugu zetu akina Masai wanapenda sana sana ng'ombe. Ukiwanunulia ng'ombe alafu uweze kuwapea mahali ambapo wanafuga, alafu uweze kuwapea mahali ambapo factory ambapo watakuwa wanachukua maziwa yao, hapo hapo basi utakuwa umewasaidia zaidi. Umeweza kuona mtazamaji wangu, uweze kufungulia ndugu zetu wa Masai mizinga ya nyuki, waweze kufuga nyuki hapa na pale. Unaelewa kwamba ndugu zetu wa Masai ni wazuri zaidi kwa kuweza kutembeza asali hapa nchini. Lakini Bwana Ruto alipokuwa upande wa Narok akaweza kuambia kwamba anataka kuwapea watu wa Narok, vijana wa Narok kazi milioni 1. Sikiliza, 1 million. Uliweza kusikia kipindi ambapo alikuwa Mlima Kenya aliweza kuambia 400,000. Waachana na ile sasa 400,000, at least ilikuwa sensible. Sasa hivi kipindi ambapo alikuwa upande wa Narok anawaambia kwamba anataka kuwapea kazi milioni 1 ya digital platform. Sikiliza mtazamaji wangu, si mambo yangu ambayo nakula.
Tutaweka mpango wa ICT hub pale ambapo tutapanga ajira kupitia mitandao, teknolojia na makompyuta, kwa sababu marafiki wetu wengi wametupatia nafasi ya ajira. Marafiki wetu wa Marekani, marafiki wetu wa Ujerumani, marafiki wetu wa kutoka UAE, marafiki wetu wa kutoka Canada wamesema wanahitaji karibu vijana milioni 1 watakaofanya kazi inaitwa digital jobs.
Umeweza kusikia mtazamaji wangu? Sasa ndio tunauliza mataifa gani haya ambayo yatakuja kwa pamoja waweze kupeana kazi milioni 1? Na ndio maana nakuambia kwamba huyu mjamaa ambaye ni William Samoei Ruto ameanza kampeni za mapema, na msitarajie aweze kupunguza kama ni bei za bidhaa hapa nchini. Umeweza kusikia kwamba akisema kwamba unga hautolewi kwa barabara, unga unatolewa kwa shamba, ishara kwamba hata mazungumzo ya bipartisan hawaendi kuzungumzia swala la unga. Atawaambia kwamba rudini kwa shamba muweze kulima tuweze kupunguza unga. Umeweza kusikia? Sasa hivi ameweza kuambia vijana eti kazi milioni 1 atawapea kwenye digital platforms. Na shangaa ni mataifa gani haya ambayo yatakuja kupeana kazi milioni 1. Juzi aliweza kusema kwamba ilikuwa inaitwa Uholanzi ama wapi, iliweza kumwambia kwamba wanataka kumpea 400 jobs. Siku ya leo ya siku ya Jumanne tarehe 22 umeweza kusikia kwamba anataka kupeana kazi milioni 1 za digital. Hey! Basi kama kazi hizo zitapeanwa hapa nchini, basi si vijana ama taifa la Kenya litakuwa limeinuka. Kipindi hicho hicho akaona kwamba hizi kazi za digital watu hawakukuwa wanaradanisha, ni kana kwamba yani watu hawakukuwa wanataka hizo kazi za digital kwa sababu wameweza kugundua kwamba hizi ni fake promises, vitu ambavyo havitaweza kutendeka. Aliweza sasa kuambia kwamba anataka kujenga nyumba 5,000 za affordable housing upande wa Narok. Just imagine upande wa Narok penye watu wanafuga ng'ombe, penye watu wanafuga nyuki, penye watu wanatembeza viatu ambavyo wameweza kujiundia kutoka kwa ngozi ya ng'ombe. Okay, basi angefungua hata factory ya kuunda viatu. Tusemezane tu kweli, si angefungua hata factory ya kuweza kuunda viatu. Sasa anawaambia vijana wa upande wa Narok eti kwamba anataka Aweze kufungua nyumba 5,000 upande huo, aweze kuwapea kazi za mjengo 20,000. Nimeweza kunielewa mtazamaji wangu? Sio mimi nimeweza kusema hivyo, ndio hii sauti.
So kwa hiyo nyumba 5,000 mimi nahitaji vijana karibu 20,000 watakao kuja kufanya kazi ya affordable housing. Nyinyi mtakuja? Mko tayari kwa hiyo kazi? Si mimi niliwaambia kazi ni kazi. Kwani mlikuwa mnafikiri ilikuwa mchezo?
Mtazamaji wangu, ukitaka kujua kwamba hawa watu hawajali watu kabisa ama hawajali masomo ya watoto ambao wako kwa shule, wao ndio wamekuwa wakisema kwamba masomo ndio nguzo ya maisha bora ya kesho. Sasa kama wamekuwa wakisema kwamba tunataka wanafunzi waweze kusoma, kitu ambacho hatujui kama kitaenda kutimia kwa sababu sasa hivi universities wameweza kuongeza karo. Anasema kwamba wanafunzi waweze kusoma waelekee vyuo vikuu. Mtu akishakwisha kuhitimu kutoka chuo kikuu anakuja kupewa kazi ya mjengo. Umeweza sasa hivi, unajua, acha nikwambie, sasa hivi upande wa Narok sio kama ule wakati wa zamani, watu walikuwa wanaacha masomo wanachunga ng'ombe, watu walikuwa wanaacha masomo wanauza asali. Sasa hivi watu wa Narok wanaparamia masomo, wamesoma vizuri mpaka vyuo vikuu, alafu nakuja kuambia kijana wa Narok kwamba ndio hii kazi ya mjengo, kazi ya 20,000, Jobs opportunities 20,000, muanze kujenga, muanze kujimba mambo ya nini, muanze kuchimba misingi, muanze kujenga. Tusemezane tu kweli, mtazamaji wangu. Anyway, wazo lako ni lipi baada ya William Samoei Ruto kuweza kufika upande wa Narok akaweza kupata makaribisho ambayo ni adimu, machache kabisa, watu wawili watatu? Alipokuwa anawauliza mimi, si mnajua mimi ni rais, watu wanamwangalia tu mpaka akaanza kujishuku ni kana kwamba hakuwa anahitajika hapa. Umesikia akiweza kuwaambia kwamba kazi atakuja kupeana za digital jobs milioni 1. Huu ni upande wa nini? Wa Narok. Kisii akaweza kusema kwamba anataka kupeana kazi 500,000. Mlima Kenya akaweza kusema kwamba anataka kupeana kazi 400,000. Akakuja akaenda Ukambani akasema kwamba anataka kupeana kazi 200,000. Sasa ukiongeza hizo jobs zote zitafika hata milioni 20. Hizo kazi milioni 20 zitatoka wapi? Na unaelewa kwamba Bwana Ruto akianza kupanda kwa gari, jua ameanza kupiga kampeni. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusiana na hii ziara ya Bwana Ruto upande wa Narok mnamo siku ya Jumanne tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2023, mahala ambapo ameweza kuwapea watu wa Narok ahadi za uongo? Tukaweza kuona viongozi wengine kama vile Ledama Olekina hakuweza kufika. Toa mchango wako wa maoni na tafadhali nakuomba kama haujaweza kupiga subscription uweze kupiga, usicheze mbali na rejea na mengi zaidi.